Mkikumbuka uchaguzi mkuu 2015 tulipewa miezi miwili. Sasa chini ya mwezi mmoja ilikuwa ni kazi kubwa sana. Lakini nashukuru kampeni tumefanya salama, na kwa upande wetu tuna tukio machache tu ambayo yalitokea ambayo ni ya kibinadamu kawaida. Mwenyekiti wetu wa jumuiya ya vijana ya CCM wilaya ya Kinondoni alipata ajali ya pikipiki. Tulipata manake ilitokea tukio lile, alikuwa ameambiwa vijana wetu wamevamiwa katika namna kutaka kwenda kuwanusuru vijana wetu, na yeye akapata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo yuko hospitali Muhimbili, tunamwombea Mungu apone mapema, na sisi tulimwahidi tutapambana kwa ajili yake ili tuhakikishe tunapata ushindi. Lakini leo nilifanikiwa kwenda kupiga kura katika kituo cha kata ya Ndugumbi, kituo cha Ndugumbi serikali ya mtaa ya Mpakani. Nilipiga kura kama saa 2 na dakika 10 hivi. Pale hali ilikuwa kwa shwari, japokuwa kulikuwa na baadhi ya mawakala hawajafika, ikiwepo mawakala wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tulitoka nikaenda kituo cha Mwalimu Nyerere, shule Mwalimu Nyerere A, Mwalimu Nyerere B. Pale vile vile nilikwenda, mawakala wetu wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wamezuiliwa kuingia kwa sababu barua zao zilionekana zina makosa. Na pale nilimchukua wakala wangu mmoja nikaenda naye mpaka Ndugumbi, nikaonana na afisa uchaguzi, nikamuuliza, akasema tatizo hilo wanaenda kulitatua. Kwa hiyo tukaendelea na mzunguko huo, tukaenda shule ya Mzimuni, tukaenda kuona mawakala. Tukatoka shule ya Mzimuni tukaenda shule ya Lutihinda, tukatoka shule ya Lutihinda tukaenda shule ya Kigogo. Kote huko tulikuta uchaguzi unaendelea, lakini kipindi hicho sasa mawakala nao walikuwa tayari wameshaingia, ila tulipata taarifa kwamba kwa Mkunduge mawakala wetu 10 walizuiliwa, akawasiliana na viongozi, baadaye wakaingia 7, baadaye wakamalizia 3. Lakini Minazini nako kulikuwa na matatizo, wakala wetu wa Chama cha Mapinduzi walizuiliwa. Lakini vile vile polisi posti mawakala wetu wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wamezuiliwa. Lakini vile vile baadhi ya vituo vya Kisiwani na vituo vya Mwananyamala B shule mawakala wetu walikuwa nao wamezuiliwa. Lakini baada ya kuwasiliana na wasimamizi wa uchaguzi hatimaye tatizo hilo likatatuliwa. Sasa kiujumla ukiangalia hiyo ndio changamoto ilikuwa kubwa kwa upande wetu. Lakini hali ya usalama ilikuwa nzuri sana. Kulikuwa na usalama wa kutosha kuanzia kwenye vituo mpaka mtaani. Lakini vile vile kwa upande wa tume, kwa maana ya vifaa vyote vilikuwepo na vituo vyote vilianza uchaguzi kuanzia saa 1 kamili kama ratiba ya tume ilivyosema, na naamini vilifungwa saa 10 kamili kama ratiba inavyosema. Sasa pamoja na changamoto hii ya mawakala wetu, lakini kama mnavyojua sheria za uchaguzi, wakala asipokuwepo kwenye kituo uchaguzi hausimami. Wakala yuko pale kwa niaba ya kumwangalizia uchaguzi mgombea. Kwa hiyo mgombea asipokuwepo kwenye uchaguzi, uchaguzi unaendelea. Mgombea akijitoa, uchaguzi unaendelea. Kwa hiyo wakala pamoja ni wakala wa kwetu, lakini kutokuwepo kwao hakukuzuia wala hakutoi uhalali wa kuzuia zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo zoezi la uchaguzi linaendelea, na tunashukuru kwa sababu kipindi muhimu sana sana kwa wakala ni hasa kipindi cha kuhesabu kura, na tunaamini mawakala wetu wote walikuwepo kipindi cha kuhesabu kura. Kwa hiyo nategemea kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni uchaguzi mzuri ukiondoa kasoro hiyo ambayo nimeisema, na nategemea sasa matokeo yatakayotoka yatakuwa matokeo halali yanayoonyesha demokrasia na yanaonyesha utashi wa wananchi wetu waliopiga kura. Na niko hapa kwa ajili ya kuja kusubiri matokeo. Nina imani matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wangu na kwa upande wa chama changu.